Tunafika kila kona ya jamii kwa habari zenye ukweli na uwazi, elimu, michezo na burudani kwa kila familia tunawaletea. Tunainua vipaji vya vijana, tunatangaza maendeleo ya wananchi, tunajenga umoja na matumaini kwa sauti moja ya Kazimia TV. Kila siku tunatembea na ukweli, kila wakati tupo karibu na jamii, kwa upendo na uaminifu mkubwa. Hiyo ndiyo ahadi ya Kazimia TV. Kazimia TV, sauti ya wananchi. Kazimia TV, dirisha la maendeleo.
Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Kazimia TV, matumaini yangu kabisa mzima wa afya. Naitwa Miraji Nurdin na kama nilivyoweza kuambia siku ya leo niko katika mji wa Talama, na ukikumbuka principal activity katika mji wa Talama ni kivuvi, na hatuwezi kutoka katika mji wa Talama bila kuhojiana na wa viongozi hasa wanahusika na masala ya kivuvi. Kivuvi kinaendelea namna gani? Vipi nyavu? Vipi mapato siku hizi? Na tatizo ni gani ambazo wavuvi wanakutana nazo katika harakati zao za kivuvi ndani ya ziwa Tanganyika, na ni yapi ambayo yanaweza kafanyika kwa ajili ya kukomesha matatizo yote ambayo wavuvi wanakutana nayo? Hapa tuko naye kiongozi wa kivuvi wa plage hapa Kikungu, atakwenda kujitambulisha na kutuambia mambo namna gani yanavyoendelea. Mjambo kiongozi?
Jambo jambo.
Labda ungejitambulisha, unaitwa nani?
Bo, kwa jina mimi naitwa Ramazani Bushiri, lakini kwa kazi hapa ya peshe naitwa njo Presida Bawane, njo jina linalokamilika zaidi sana na njo jina linalojulikana zaidi sana hili.
Presida Bawane.
Ndio.
Naam, tulikuwa penda kufahamu namna gani activité principale hapa katika mji wa Kikungu inavyoendelea hii activité ya peshi.
Bo, kwa kuongea vizuri hapa kufatana na kazi tunao sisi wa peshere ni kazi ya kivuvi.
Ndiyo.
Na kivuvi chetu hapa tunatumika vizuri, hakuna tatizo yoyote wala bo mademila 25 ndio tulikuwa na tatizo ya bwizi zaidi sana mumaji, mnyavu kuibiwa, bo mamashine vile vile kubebewa, bo kufika 2026 hii bo mpaka hivi tuko shwari kabisa, vile yote bwizi ishamalizika, wala hata nini tena. Plage ya Kikungu tuko tu best, hakuna tatizo yote tena tunaopata katika ziwa Tanganyika.
Na unaweza ukajua ni tatizo au ni kitu gani ambacho kiliwezeka kufanyika mpaka wizi ukaonekana kuisha, wizi haufanyiki tena mu Lake Tanganyika?
Bo, kwa ile oji, kwa ile swala mimi siwezi kujua kani nini, kani Mungu mwenyewe leo tusaidia, hatujui kwa ile wizi kuisha mule maji.
Huenda ni wanajeshi wameweza kufanya doria patrouille mai.
Wanajeshi depuis wa mambo ya mavita vita kuanza, hatuona gisi wanatufanyia nani doria mule maji, lakini tunaona sasa vile kupitia wao juu ile bwizi inafanya nini inapungua mule maji, na sio wavuvi tunakuwa napumua kidogo.
Na vipi upande wa mapato siku hizi katika mji huu wa Talama Kikungu?
Kwa mapato tunarizika ni ile zaidi sana. Kwa hiyo tulikuwa mapato ya siku ya leo hata na sisi tuko unashangaa. Tunaanzaga mambo ya krizi kwanza mwezi wa sita le 15 kwa kufikisha mwezi wa saba kwa kufika kumwisho. Sasa tunakaa tunaathirika sana na mboga, lakini kwa muda huu tunapo kazi ni Mungu anatupenda. Hakuna tatizo yote ya mboga, wanadamu wanarizika na ile kidogo inayopatikana katika plage ya nani ya Kikungu.
Baadhi ya watu wengine wanaweza kusema kama kwamba sijui mababu sijui wamekasirika mpaka mapato yasionekane kama ilivyokuwa zamani. Hiki unaweza ukakizungumziaje?
Ile kwa kusirika wababu hawezi kwenda. Tunaona sasa vile wababu wanatusaidia kusudi sisi tusiathirike zaidi sana. Zaidi sana hapa mapato tunakuwa nayo zaidi sana kwetu tunatumainia kwanza mwezi wa mnane, mwezi wa kenda, wa kumi ndio mapato zinakuwa zaidi na kuendelea nasikia. Lakini kwa hiyo wakati tunashukuru gisi tunaopata kidogo kidogo, kila mtu anajisikia umwe. Hakuna tatizo yoyote ya njaa ya mboga hakuna. Unasikia.
Ile kidogo watu wanatumia.
Watu kile kidogo watu wanatumia na inasaidia familia yenye kwa nani mwingine ya Talama.
Vipi, kuna baadhi ya wageni huwa wanaingia mara kwa mara katika mji wa Talama kwa ajili ya masuala tu ya kivuvi?
Ndio tuko napokea wageni wa kutoka Kizozi zaidi sana, Kasaba, fasi zingine wanakuja, tunawakaribisha tu, sisi wote tunatumika sisi wote pamoja hapo.
Na kazi zinaendelea vizuri kabisa.
Na kazi hakuna tatizo yoyote, kazi inaendelea sana kawaida.
Mambo ya ubaguzi, wewe sio mtoto wa Talama nini.
Ile mambo ya ubaguzi ishapita zamani, tulishakuwa watu wa familia moja. Hakuna tatizo sasa, ubaguzi hakuna. Kwa hiyo tunafurahia wageni wazidi kuingia, tuwe wote sisi wote pamoja hapa Talama.
Na kuna swala lingine ambalo linanishangaza sana, watu wana miaka katika mji huu wa Talama, lakini kuhusiana na ujenzi watu hawapendi kujenga. Wao wanawekeza wapi zaidi sana?
Bo ile kujenga kila mtu na hesabu zake.
Ndio.
Sawa? Bo, unaosema hapa mimi president wa Talama niko hapa hivi. Niko karibuni na miaka 7 niko hapa. Sawa?
Ndio.
Ile kwa kujenga ni mpaka Mungu yeye mwenyewe akusaidia, utajenga kama uyapata au utapata ile hesabu ya kujenga. Mbo, kuna baadhi wa tuko nao hapa hivi. Eh?
Ndio.
Wamoja ni wageni wa umu, sasa vile wamushi tuko nao hapa na Wabembe na Wafulero na wengine wote. Mbo, na wabangu bangu sasa ule bwana Shia, Aisha ndo wapi?
Ameenda kwake.
Ameenda kule kwake, yule ni ndugu yake amkekeo, nasikia. Naye alishajenga kwake ni pale, kabla kaya yaweka hata njanja, atajisukuma tu polepole tu. Mbo, tuna mwingine mwenye kijana tuokoa hapa hivi, jina lake wanamuita Prof. Prof. Mbo. Yeye ashaanza kuonesha sura nzuri. Sagisi mbele tulikuwa hapa wenye mwingine walituita wenyeji, sasa kwa mfano wenyeji. Wakatupatia ile mawazo na sisi tukawazidi tukawaoji. Lakini kwa baadhi ya pale gisi waliongea tunaona sura iko inaenda inaonekana polepole. Kuna mmoja yule prof nao sema aishaanza onesha sura. Aishaanza onesha sura ya kujenga. Ukishatia nani njanja juu na unajenga unapiga na cement, eh? Ni sura ya kujenga. Ni sura ya kujenga. Tunaisha ona ule mwe anatuingizia maendeleo mtalama. Na wengine vale pale wako naenda naona watazidi kwenda wanajenga vile vile tu.
Naam, umesema we ni mwenyeji takriban miaka 7 sasa upo katika mji wa Talama, si ndio hivyo?
Ndio.
Naam, ni kitu gani kwa sababu wanatufuatilia kupitia Kazimia TV, kuna baadhi ya watu wengine wapo Marekani, Kanada, Australia, wanaweza kapendelea kuweza kuwekeza katika mji huu wa Talama. Ni kitu gani ambacho kwa upande wako watu wenye kuwa Marekani wanaweza kawekeza huku, labda kinaweza ikapelekea maendeleo zaidi sana katika mji wa Talama?
Ndio, hivyo unavyoongea unaongea vizuri. Mtu akisha kuwa wa Marekani hapa Talama, kani mtoto hapa Talama iko Marekani, atasaidia ndugu zake hapa kujua maendeleo ya hapa mwingine. Sawa. Bo, sasa vile mimi niko kwangu ni baraka. Sawa.
Ndio.
Bo, nikipata yule wangu wa Marekani akinipatishia, nitaenda tengeneza kule baraka. Lakini ile wakati niko natumikia kazi hapa hivi, najua hapa niko na nyumba, kila kitu niko nacho hapa hivi.
Ndio.
Nafaa nitengeneze hapa Talama ile wakati nikingali hapa Talama.
Sasa mtu anaweza akapendelea kuweka biashara yake. Yeye ni mtu wa Ulaya, anapenda biashara. Labda anaweza akawekeza kitu fulani, mtu labda anaweza kajenga hoteli, labda anaweza kajenga nyumba yake nzuri tu akapangisha, anaweza akaweka restaurant nzuri tu kwa ajili ya maboti ikifika wa maabiria wasio wanapata usumbufu sana kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya sehemu ya kulala. Unaona ni kitu gani ambacho kinaweza kikawekwa kwa ajili yao ili mradi kuweza kuleta maendeleo katika mji wa Talama?
Bo, nashukuru sana kwa kuna kuongelesha ile. Ile hoteli unajenga nyumba sasa hivi ya hoteli ya wageni, sivyo?
Ndio.
Unawacha sehemu ya restaurant, pale vile hata mimi pia naweza kufanya ile activity naingiza hapa najenga. Siwezi kukabilia sasa niende Baraka na mimi niko hapa hivi. Akiwa sasa ni wa Ulaya akipenda kwa kujenga hapa, anaweza kuwa tu kujenga tu kusudi ni maendeleo ya nchi yetu na mgini yetu. Sawa? Ndio pale vile.
Na huenda mwingine anaweza kafikiria, mtu aende aweke hoteli ka Talama, labda huenda akakosa pesa. Unaweza kusema vipi hapo?
Ile kukosa pesa, kama uko na pesa kutengeneza ile hoteli, unaweza tengeneza tu. Si useme ni maendeleo ya nchi, ni maendeleo ya mwingine.
Ndio.
Sawa. Ukishajenga ile hoteli, wa kutoka Tanzania atakuja lala pale. Wa kutoka Uvira Bwatuzi na Geshaga hapa kila wakati, wa kutoka Kalemie hivyo hivyo. Wengi wanakujaga wa maboti, wanaenda lala kwenye kanisa, kwenye ile masomo iko pale, sawa? Lakini kama hoteli iko pale vile, atajikochea sema, niko yangu 5 au 2000. Nenda kulala kwenye hoteli, kutakutana matela, kitanda mzuri nini, unakuwa unajisaidia. Usiku kucha unaenda kwa hiyo safari yako kwenye utaenda, uko unaendelea. Sawa.
Naam, tunakushukuru sana.
Sawa sawa.
Na mpenzi mtazamaji wa Kazimia TV, nafikiri umeweza kumsikia kiongozi namna gani ameweza kuzungumza, na swala la mwisho ameweza kukumbusha tu kuhusiana na mtu anaweza akawekeza vile vile katika mji huu wa Talama, kwa sababu ni mpakani. Tukizingatia Talama ni mpakani mwa tarafa la Fizi, yani mkoa wa Kivu ya Kusini na mkoa wa Tanganyika. Hivyo basi boti huwa zinafika, meli huwa zinafika, na wageni wanakosa hata sehemu ya wenyewe kuweza kulala. Na kwa kuwa wanakosa, ikiwa kukiwepo na hoteli hapa, wanaweza kuwa wanafikia katika hoteli hiyo, kwa sababu itakuwa na vitanda.
Tanga leo, kesho na milele. Oh. Kutoka kijijini mpaka mijini, habari zetu zinawafikia wote. Tunaunganisha watu kwa taarifa na kujenga taifa lenye matumaini. Michezo, afya na mazingira, utamaduni wetu tunauenzi daima. Sauti ya wananchi ndiyo nguvu yetu. Kazimia TV ni chaguo la wote. Asante kwa kutuamini siku zote. Asante kwa kuwa sehemu ya familia. Tutazidi kuwahudumia kwa moyo wote, kwa ubora, heshima na uadilifu.